Sababu hapa utakapokuja poteza na ukawa maskini, hawa hawa ndio watakao kusema vibaya, wala hawataona kwamba wewe uliwapa. Kwamba utaambiwa ulitumia vibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufundishe namna ya matumizi hayo. Jana tuliyapata hapa kwa mzee tukatosheka nayo, kwa sababu yalikuwa yamekuja katika hali yake na amezungumza pamoja na hali aliyokuwa nayo, lakini amezungumzia kwa urefu sana. Vile vile alitukataza Mwenyezi Mungu kwamba kuwaza mwanadamu yasiyokuwepo, akasema inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anaikunjua riziki kwa wanadamu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anaikata riziki kwa mwanadamu, si mwingine, ni Mungu. Aliyepewa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyezuiliwa amezuiliwa na Mwenyezi Mungu. Si kama labda kwa sababu hana akili, hakusoma. Hao wote matajiri wakubwa wengi si wao hawakusoma, lakini ndio wakubwa na wanafanyisha kazi wale wasomi. Hivi nini? Hii mipango ni ya Mwenyezi Mungu kwa kukukadiria wewe na kukujua wewe na kujua kwamba wewe ukipewa waweza ukata siku ile ile, sababu huna uhimili wa kuweza kufanya lile jambo. Haya, muachie Mungu, utapata raha mwanadamu na wala hutopata stress zozote mwanadamu. Lakini yale mawazo na kupoteza kuna kuja kutokana na stress unazojibandika mwenyewe. Kwa nini sina pesa? Kwa nini pesa zangu? Mwachie Mungu, yeye ndiye anayejua wa kumpa kutokana na matumizi yake, wa kumpa kutokana na waja wake, anajua yeye Mwenyezi Mungu, na hakuvificha, amekwambia wazi, yeye yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru liman yasha, yeye ndiye anayefanya hivyo. Tukamalizia aya zetu, wala taktulu auladakum khashyata imlaq, wala msiue watoto wenu kwa ajili ya kuogopa ufakiri. Msiue. Mwanadamu asione kwamba labda huyu mtoto ataleta ufakiri, huyu mtoto aweza akaleta jambo baya katika nyumba. Haya yamekatazwa na Mwenyezi Mungu, na akakataza Mwenyezi Mungu, yalikuwa yatendeka, yalikuwa yafanyika katika hali hizo, lakini Mola akayakataza. Kwani anayetoa riziki ni yeye, na ndio maana alifuatilia moja kwa moja baada ya kusema hivyo akasema nahnu narzuquhum wa iyyakum, kwani riziki inatokana na Mungu. Kwa maana yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayewaruzuku hao, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayewaruzuku nyinyi, na wala hakuna kwamba hao akapewa wewe utapunjwa. Kila mmoja atapewa kwa namna yake, kwa makadirio yake. Haina haja ya kuua watoto. Na tuliona nini waliouliza, mzee alijibu kiasi cha namna gani, yaliulizwa maswali, kwa sababu haya nayo ndiyo yanayotokea sasa hivi. Watu watupa watoto ovyo, watu watoa mimba ovyo. Lakini jana alhamdulillah rabbil alamin, yalijibiwa yanavyotosheleza. Kwa hiyo akaendelea Mwenyezi Mungu, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwamba wala msiikurubie zinaa. Na la ajabu ni kwa Mwenyezi Mungu kasema wala msizini, kasema msiikurubie zinaa, sababu kitendo cha zina kidogo, na ukakiangalia hakina mawazo, lakini mengi ya mawazo yako katika mukarabati zina, yale ndiyo yanayomfanya mwanadamu siku zote aingie kwenye zinaa, ni yale ya mukarab. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyoyakataza, msiyakurubie yale. Unaona mazungumzo yake yakwenda jana, yule mtoto ana akili, ana hivi, lakini hakuna aliyekaa akaliangalia hili jambo lilivyokwenda. Lile ni dakika 5 tu limekwisha. Lakini yanayoharibu na yanayoleta tabu ni mukarabati, yale ya kukurubia yale. Wewe waitwa nani? Ami hivi, wewe uko wapi? Hebu tukae hapa tuzungumze, umemshika hivi, mpaka yatakapo.
Yale dakika zimekwisha na ukamaliza, mimi naenda zangu sasa. Huku nyuma kwa uwendi, mbona wakimbia? Sasa yale ambayo ya kumalizia hakuyataja yale, sababu yale madogo, lakini haya ambayo yatasababisha wewe uingie katika zinaa ndiyo aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu. Na leo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe, kwa sababu leo ukamwangalia mwanamke alivyo, na ukaangalia vitindi vya kike vilivyo, na ukaangalia Mwenyezi Mungu alivyoumba wanawake, na ukaangalia sisi sasa tunavyowapeleka wanawake, hakuna pa kuona, hakuna pa kupita. Maana yale yaliyoko kwa wanawake ni mukarabati peke yake. Mzee alizungumza jana habari za kuangalia kwamba jicho la zinaa, kuna jicho lako na kuna jicho juu lako. Sasa leo huwezi wewe ukajipisha. Leo watu wana simu, ndani ya masimu yao kuna habari zote za mbaya zimo humo, na masaa 24 watu wako kwenye simu. Dunia yenyewe kila siku ni wanawake kwenda uchi na wafundishwa, na ndiyo mazoezi. Mambo yote yako nje, pa kupona ni wapi? Ni wewe mwanadamu ujijue kwamba hili, kwa nini Mwenyezi Mungu ameliharamisha, na kwa nini limeharibika, na kwa nini liko hivi? Na ndilo linaloharibu mujitamaa wetu, na ndilo linaloharibu watoto wetu, na ndilo jambo ambalo mpaka leo kama watu hawaelewi, ndio linalorudisha nyuma kila kitu. Sababu hawa waliopita Banu Israili walivurugwa na wanawake, na wengi wengi leo wakavurugwa na wanawake. Na leo umati wa Muhammad ulipofikia hatuna njia. Halafu hawa wanawake ni watoto wa kwetu, ni mama wa kwetu. La ajabu ni wale walezi wamekuwa walevi, kwa kuona kwamba wana akili, kwa kuona kwamba anapita kila jambo ili afanye yake. Sasa leo huyu kaolewa enda uchi, huyu mume hivi waona ana akili? Ikiwa umemuoa mke na yeye ndiye mume na wako barabarani, mke kavaa nguo hazieleweki, huyu mume tumuulize ni mwanamume au yeye ndiye shoga? Au huyu atamlinda vipi mwanamke huyu? Lakini sasa yeye mwenyewe binafsi siye katika uwanja wa watu wenye imani, katika uwanja wa watu wenye dini hayupo, una pa kukimbilia. Sasa mujitama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuulea, mujitama ambao umefundishwa na Mtume Muhammad, hauwezi kupatikana, hauwezi kwenda. Namna gani utaweza kupatikana? Si rahisi, si rahisi. Na ile mughriyati, vile vitu ambavyo vinavyosababisha ili waende zaidi katika maasi, asubuhi na jioni mwaletewa kila kitu. Miss Tanzania, sijui kuna mipira ya kike, kuna mambo ya wanawake, kuna mashindano yote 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 mabaya, yote mabaya. Kwa vile Mwenyezi Mungu ukiangalia ndani ya Qur'ani, kwanza unapopima kumwangalia mwanamke, halafu ukaiangalia Qur'ani ilivyokuja ikamzungumza mwanamke, haikumweka mwanamke kwenye watu, imemweka mwanamke kwenye mapambo. Sasa Mungu tayari kishampamba na kishajalia hili ni pambo, halafu mwaja nyinyi mharibu zaidi. Leo mtoto wa kike hapa achukue vitu sivyo, yaani mtoto wa miaka 3 anakuwa navyo, anakwenda navyo, wewe wadhani sasa wajambadilisha namna gani? Angalia katika aya Mwenyezi Mungu atuambia, zuyina linnasi hubu shahawati, zuyina linnasi, umepambwa kwa ajili ya watu, hubu shahawati, wamepambiwa watu kupenda vitu vya matamanio ambavyo wakitamani wanaweza kuwa navyo, wanapenda watu. Akabaini Mwenyezi Mungu matamanio haya ni yapi? Minan nisai, kwanza akaanza wanawake, kwa maana sio watu wao, sio watu wao, wako katika jamii ya mapambo.
Wamepewa na Mwenyezi Mungu tayari imeumbwa ya mapato, mwawacha acheza barabarani. Kuna harusi tayari leo ndio wanaocheza mpaka kwenye mapikipiki, mpaka juu ya magari. Hivi hivi kweli? Halafu miji ya Kiislamu tutakwenda au mtakuwa na nyinyi wenyewe Waislamu, nyinyi wenyewe watu wazima ndio mnaosukuma gurudumu la kuamrisha yale mambo yatendwe. Nini harusi? Jambo la siku moja laenda lapoteza jaili ya miaka 11. Kwanza kule kuwaonea huruma, hatuwaonei huruma sisi. Yapo mambo ya serikali, lakini yapo mambo ya kijamii. Haya anayozungumzia Mwenyezi Mungu, haya anayotukataza Mwenyezi Mungu ni ya jamii. Jamii ni sisi, jamii ni sisi wenyewe. Kwa vile sisi twayapenda, kwa vile sisi twayaamrisha, ndio mambo yatokea, ndio mambo yafanyika. Harusi ni yako wewe, mtu mzima, umewachia wanawake ndio wapanga harusi. Wewe ulimwona mwanamke anapanga nini zaidi ya kwamba yeye mwili wake kaumbwa watetemeka masaa 24 atakacheze tu? Sasa ndio watu watukana, zaja ngoma za kutukana, halafu wao wasema nini? Ah, hawa hawajapiga bwana. Maana wewe pesa zako wewe, kwamba ulezi tulioleleka au tunaolea watoto wetu utakuwa ni gharama juu yetu. Na Mungu akwambia tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Sasa hii ni ya kweli na ni homework, maana si kama labda utawahesabu wa nyuma kwamba babu hakuna wao. Kwa nini tu haya? Sababu walilea wakati wao, walilea watoto wao, na tukaona malezi yao, na leo tunafurahia. Lakini leo sisi tulioletewa utandawazi tumeuweka wazi, tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Sasa matokeo ni haya na yajayo makubwa zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Katika jumla ya muamala ambao ndio muamala wa mujitamaa ni kuishi watu kwa usalama, ili watu waishi kila mmoja yuko katika kujiamini. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta hadithi moja kwa moja kwamba muumini wa kweli, man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie kutokana na ulimi wake, kutokana na mkono wake, kwa maana hadhuri mwenzie, akikinga kumfanya vibaya mwenzie, ili mujitamaa ukae kwa salama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika jumla ya kukataza maasi ya kuuana, watu kuibiana, watu kutukanana, yote ni katika maasi yanayotendeka katika mujitamaa, ndio anayoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mujitamaa uwe mwema, ili watu waishi kwa raha. Asema Mola mtukufu, wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala msiiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuliwa kwa nafsi hiyo, ila kwa haki za kuuliwa. Ziko haki, yakitokea hayo, iko haki auliwe. Ameua auliwe, pale ni haki yake kufa. Lakini kama hakuna jambo kama hilo, asiuliwe mtu, watu waishi kwa salama, asiuliwe mtu. Wala taktulu nafsa, wala msiue nafsi, msimuue mtu, allati harrama Allahu, ambaye Mwenyezi Mungu ameharamishwa asiuliwe mtu, illa bilhaqi, ila kwa haki. Maana ana haki ya kuuliwa, basi auliwe. Kama hana haki pia asiuliwe. Hiyo ni amri Mwenyezi Mungu ameleta, ni sharia yake ameleta kwa ajili ya mujitamaa. Ustaarabu ambao tumeuingiza Waislamu na ambao tuona ni haki, Utatokosti kwa Mungu.